Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka na hichi tulichomteremshia mtumwa wetu, bimaana kilichoteremshwa ni Qur'ani na mtumwa wa Allah ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaompinga mtume wakasema anachokisema si maneno ya Mungu, Qur'ani ni maneno yake. Wanaambiwa kama wanashaka na Qur'ani kuwa si maneno ya Mwenyezi Mungu, na kama wanavyodai katunga mwenyewe au katungiwa, Allah anaambia basi fa'tu bisuratin min mithlihi, na nyinyi leteni sura angalau moja tu iliyo na mfano wa Qur'ani. Wad'u shuhadaakum min dunillahi, na waiteni washirika wenu watakaoshiriki kutoa mchango wa kutunga hiyo sura. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wakweli kwenye hayo madai yenu. Fa in lam taf'alu, kama hamtofanya, walan taf'alu, na katu hamwezi kufanya hivyo. Fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara, basi uogopeni moto. Yani mnachokifanya kina matokeo mabaya, ogopeni hayo matokeo mabaya ya kuingia motoni. Allati, moto ambao waquduha an-nas wal hijara, nishati zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, moto huo umeandaliwa kwa makafiri. Tulishia hapo kwenye aya 24 katika darasa iliyopita, na leo tunaondokea kwenye aya inayofuata. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati, na wabashirie, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makafiri wanaonywa watahadhari na moto, lakini anaambiwa baada ya kuwaonya makafiri, wabashiri alladhina amanu, ewe Mtume wabashirie wale walioamini, waamilu salihati, na imani yao wakaitia kwenye matendo. Wameamini alafu wanatenda kwa mujibu wa imani yao. Wabashirie waumini watendaji, anna lahum jannatin, kwamba matendo yao hayapotei bure, imeshaandaliwa kwa ajili yao pepo, tajri min tahtiha al-anharu, kwenye ardhi ya pepo hiyo munapita mito. Kullama ruziqu minha min thamaratin, kila watakaporuzukiwa huko peponi katika aina za matunda, rizqan, ikiwa kama ni chakula kwao, qalu, watakuwa wanasema waumini, hadha alladhi ruziqna min qablu, haya si ndo yale yale tuliokuwa tunaruzukiwa kule duniani. Kabla ya hapa tulikuwa tunapewa vitu kama hivi. Wa utu bihi mutashabiha, na kwa hakika watavikuta vinashabihiana na vile walivyovizoea. Walahum fiha, na watapata waumini watendaji huko peponi, azwajum mutahharatun, wenza waliotaharika, wake waliotaharika. Wahum fiha khalidun, nao huko peponi wakishaingia watakuwa ndio kwenye makazi yao na maisha yao ya milele, hawatoki tena. Lamma dhakara taala, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu mtukufu, ma aaddahu li'adaihi, yale aliyowaandalia maadui zake makafiri, mpaka hiyo aya 24 Allah kataja aliyoyaandaa kwa ajili ya maadui zake ambao kawaumba, kawaruzuku, kawaneemesha, alafu kaleta maagizo yake kwao wakayakataa, wakashindana naye. Baada ya kutaja matokeo ya watu hao ambao ni maadui wa Mola wao, atafa alaihi bidhikri ma aaddahu liauliyaihi, baada ya maonyo amefuatisha kutaja mambo aliyoyaandaa kwa wafuasi wake, waja wake ambao wanamwamini na wanampenda na wanamtii. Amefuatisha baada ya maonyo ya maandalizi ya maadui zake, kafuatisha maneno yanayotaja aliyoyaandaa kwa wapenzi wake.
Ala tariqati alqur'ani, huu ndo utaratibu wa Qur'ani. Fil jam'i baina targhibi wa tarhibi. Qur'ani huwa inaambatisha vitu pamoja, ikitaja chema inafuata kibaya, ikianza kibaya inafuata chema. Huu ni utaratibu wa kuhusisha pamoja, kuoanisha pamoja, baina targhibi wa tarhibi, baina ya lugha ya kuwaonya watu, kuwatahadharisha, na lugha ya kuwahamasisha watu au kuwafanya wavutiwe na jambo. Kizuri na kibaya vinawekwa pamoja, mtu apate kuchagua. Lilmuqaranati baina hali al-abrari wal-fujari, anafanya hivi Allah mara nyingi kwenye Qur'ani kuambatisha pamoja hali za watu wa aina tofauti. Watu wema hali yao ikoje na watu waovu hali yao ikoje. Msomaji afanye maamuzi mwenyewe. Faqala ta'ala, basi amesema Allah mtukufu baada ya aya tuliyomalizia, wabashiri alladhina amanu, na ewe mtume wabashirie wale walioamini, waamilu salihati, na imani yao baada ya kuamini wakaithibitisha kwenye matendo kwa kufanya yale mema yaliyotakiwa. Mara nyingi tunasema kwamba mtu kuwa na imani tu akasema anamwamini Mungu, anaamini siku ya mwisho, anaamini vitabu, anaamini mitume, anaamini malaika, anaamini kadari, anaamini hichi na hichi, lakini matendo yake yakawa yanapingana na imani yake. Imani peke yake haitoshi. Mtu anayejinasibishia imani halafu matendo yake yakawa siyo matendo anayoyafanya waumini, imani yake ambayo iko moyoni peke yake haitoshi, hawezi kusalimika. Lakini pia kinyume chake kuna wengine wanatenda matendo mazuri yaliyosifiwa na kuhimizwa kwenye kitabu cha Qur'ani, lakini matendo tu mazuri, imani thabiti kwa Mola wao hawana. Kwa hiyo na watendaji ambao hawana imani pia matendo yao hayasaidii kitu. Kwa hiyo mara zote ndo maana Qur'ani huwa inaambatisha pamoja imani na amal. Walioamini na wakathibitisha imani yao kwenye matendo. Uamini na imani mahala pake moyoni, lakini kile ulichoamini itathibitika kuwa wewe ni mu'min kwa kukitia kwenye matendo, kwenye utekelezaji. Ukijua jambo fulani thawabu, wewe ndio inabaki unajua tu hili jambo jema linatakiwa, lakini wewe wala hulifanyi kwa kutaka ile thawabu yake. Kwa hiyo wewe si muumini mzuri, unabaki muumini, lakini kama hujakifanya kile ulichoamini, unadanganya, unasema uongo. Ukiambiwa hichi kitu ni dhambi, lakini wewe unakipenda na unafanya, basi imani yako hiyo inakuwa haina uzito, kwa sababu unafanya kinyume na ulivyotakiwa. Kwa hiyo kile ulichokiamini kitakuwa ni chenye kuthibitika kuwa wewe umekiamini endapo utakifanyia kazi kwenye matendo. Wabashiri alladhina amanu, na ewe mtume wabashirie walioamini, waamilu salihati, pamoja na imani yao wakathibitisha imani yao kwa kuitendea vitendo, wakafanya vitendo vyema. Bashir ya Muhammad, wabashirie ewe Muhammad, almu'minina almuttaqin, wabashirie waumini wacha Mungu, alladhina, wacha Mungu ambao kanu fi dunya muhsinin, duniani walikuwa wanafanya ihsani, kiwango chao cha utiifu kilikuwa kizuri, walichoamini walikithibitisha kwa vitendo. Hao ndo muhsinin. Wabashirie ambao maisha yao ya duniani, kanu fi dunya muhsinin, duniani walikuwa wamefikia kiwango cha ihsani. Walladhina jama'u baina al-imani wal amali salih, hawa muhsinina ndio ambao wamechanganya, wamejumuisha pamoja baina ya imani yao na kuitia kwenye utendaji, wameamini na wakatenda. Wabashirie hawa anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, pameandaliwa kwa ajili yao pepo Chini ya pepo hiyo kunapita mito. Bashiruhum bi anna lahum hadaiqa wa basatina, wabashirie kwamba kuna mashamba makubwa na bustani. Yani janna ni ardhi ambayo ina neema. Wabashirie kwamba wameandaliwa hadaiqa wa basatina, mashamba, bustani, dhati ashjarin wa masakin. Ardhi hiyo ina miti na ina maeneo ya makazi. Mashamba na mabustani yao, dhati ashjarin wa masakinin, mashamba hayo sio majangwa, ni mashamba yenye ardhi yenye rutuba, imeota miti mingi ndani yake. Halafu kuna na maeneo ya maskani, yani sehemu za makazi, nyumba zao za kuishi. Watu siku hizi wanakimbia mji, tena Unguja sasa hivi hapana mbali. Unaweza kumkuta mtu katoka kwetu Donge kanunua kiwanja Bungi, Tunguu, Kibele, Jendele, wapi, ana eneo kubwa na mwenye kujipata mwenyewe kazungushia fensi, halafu humo ndani anafanya vitu vyake, kajenga nyumba ya kuishi, halafu anaotesha hichi na kile, ana furaha ya maisha. Ukimiliki ardhi, yani wewe ndo unajua raha ya maisha. Kwa hiyo watu wanalipwa eneo kubwa la ardhi lina miti yenye maana ya matunda, mimea, maua na sehemu za makazi, nyumba zao za kuishi na wake zao humo. Tajri min tahti qusuriha wa masakiniha anharul janna, chini ya hayo makasiri yao, yani nyumba zao za kuishi, chini ya nyumba zao za kuishi munapita mito ya peponi. Chini ya nyumba munapita mito, na huko mashambani kwenye miti kunapita mito vile vile. Aya zimezungumza kwenye sura tofauti tofauti. Kwa mfano Allah amesema, mathalul jannati allati yu'ida almuttaqun ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqau wa uqba alkafirina an-nar. Mfano wa pepo ambayo wameandaliwa watu wacha Mungu. Pepo ambayo ni ardhi kubwa yenye maeneo ya miti, mimea, bustani, majengo, janna. Ukuluha daimun, vyakula vyake huko viko maisha vya kudumu, yani mazao yake hayana musimu, kwamba msimu huu machungwa yameadimika, msimu huu embe hapana. Miti yake inazaa siku zote na siku zote mna matunda ambayo ni tayari kwa matumizi peponi, tofauti na hapa. Wadhilluha, na kivuli cha peponi kiko maisha, yani hakuna mtu atakaa akajisikia jua kali avue nguo ajipepee. Maisha yuko kivulini tu, kwa sababu kuna miti mikubwa mikubwa inampa kivuli tangu jua linachomoza mpaka linatua. Hali yake ya hewa nzuri kabisa, hakuna vurugu, hakuna usumbufu, hakuna tabu. Tilka uqba alladhina taqaw, hayo ndiyo mafikio ya mwisho ya wacha Mungu baada ya usumbufu wa mitihani ya duniani na mahangaiko ya muda mrefu, basi huko wanakwenda kupumzika. Huko ndo kunako maisha kwa anayejua thamani ya maisha. Maisha ya fahari yako huko, lakini hapa ndo yanapotafutwa. Tilka uqba alladhina taqaw, huo ndiyo mwisho, ndiyo pakufikia watu waliomcha Allah. Wa uqba alkafirina, na mwisho watakapofikia makafiri, annaru, ni motoni. Mafikio yao baada ya safari ndefu ya mtihani wa duniani, maisha ya barzakhi na nini, mwisho watakapofikia ni annaru, motoni. Kwa hiyo wametajwa watapofikia wacha Mungu ni wapi na watakapofikia makafiri wapi.
Ndo tabia ya Qur'ani. Pia kuna aya inasema mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameandaliwa wacha Mungu. Fiha anharun, huko peponi kuna mito. Min ma'in ghairi asinin, mito ya maji ambayo hayaharibiki, siku zote yako fresh, maji mazuri safi na salama. Wa anharun, pia peponi kuna mito. Min labanin lam yataghayyar ta'muhu, ya maziwa ambayo hayabadiliki ladha yake. Maziwa ambayo hapa tunakamua kwenye chuchu za wanyama, kule yanatiririka mitoni, yani maziwa ya aina mbalimbali, ya kabila mbalimbali. Wa anharun, pia peponi kuna mito. Min khamrin ladhatin lisharibin, mito ya vinywaji vya divai, pombe ambayo ina ladha nzuri kwa mnywaji. Pombe lakini yenye ladha nzuri kwa mnywaji, na bila shaka ina manufaa mwilini kwa mnywaji. Sio ile pombe ya hapa anakunywa mtu alafu kakunja uso, kasawijika kwa pesa yake mwenyewe, alafu akili inaharibika, sauti inabadilika. Hapana, ni kinywaji ambacho kina manufaa kamili kwa mnywaji. Hii hapa imekatazwa. Waliojizuia hapa ndo watakwenda kunywa hiyo. Wanaokunywa hapa kabisa hiyo huko hawaoni, hawaioni kabisa. Wa anharun, na kuna mito huko. Min asali musaffa, ya asali ambayo imesafishwa, haina matoto ya nyuki wala haina takataka, asali safi. Ziko aina nyingi za asali, kwa hiyo zitakuwa zinatiririka mitoni. Mito ya aina hii iliyotajwa hapa kwenye Suratu Muhammad ndiyo mito inaambiwa inapita chini ya majumba ya watu, kwa sababu hii ni mito huduma kwa watu wanadamu. Miti ya mashambani haimwagiliwi asali, wala miti haimwagiliwi maziwa, wala miti haimwagiliwi pombe wala juisi. Kwa hiyo vinywaji aina hii, mito hii inapita viamboni kwenye majumba. Kwa hiyo ni kinywaji safi tayari kwa matumizi, akihitaji mtu wakati wowote anatumia. Lakini huko mashambani, maporini, kwenye miti iko mito ya maji ambayo kazi yake ndio itakuwa hivyo, kurutubishia miti, mimea, ardhi kuifanya iko active, inaotesha saa zote na miti saa zote inazaa. Kwa hiyo Allah amesema wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati, na ewe mtume wetu wabashirie wale watu ambao wameamini na imani yao ikathibitishwa na vitendo vyao, kile walichoamini wanakifanyia kazi, wanaishi kwa mujibu wa imani yao. Allah atujalie na sisi tuwe ndo katika hao. Wabashirie anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, wameandaliwa mashamba, ardhi kubwa ambayo inapita mito chini yake. Bi anna lahum hadaiqa wa basatina dhati ashjarin wa masakin, wameandaliwa waumini watendaji mashamba makubwa yenye miti na majumba ya makazi. Mtu wanawake wengi kule hakuna limit. Unaweza kuona wake zako 70, 100 mpaka zaidi ya hapo, wanakaa katika nyumba zao. Mwenyewe unatufu viamboni kwenye nyumba, halafu unaburudisha macho mashambani. Tena uzuri wa kule huambiwi ulime wala upalilie. Mashamba makubwa lakini hushiki jembe. Majumba makubwa mengi lakini huambiwi mwisho wa mwaka sasa hivi angalau paka rangi. Vitu vyote vinafanyika tilqaiyan. Kule ndo kustarehe, hapa ndo ufanye kazi. Hizo amali njema kwa mujibu wa imani yako uzifanye hapa. Utakachokwenda kulipwa huko ndo kinakufanya uishi maisha ya fahari milele. Tajri min tahti qusuriha wa masakiniha anharul janna, Chini ya makasri ambayo ndo majumba ya fahari watakayoishi watu, na nyumba zao nyinginezo watakazokuwa wanaishi chini ya nyumba zao, yani mitaani mtakuwa mnapita anharul janna, mito mbalimbali ya huko peponi. Imetajwa vitu vingi, juisi, wayusqauna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila kana mizajuha kafura. Hizo ni juices zimechanganywa na hivi, zimechanganywa na kafur, zimechanganywa na zanjabili, juice. Sasa juisi haimwagiliwi mimea, ni vitu vinapita chini ya majumba yao kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Kullama ruziqu minha min thamaratin, jengine linalovutia, kullama ruziqu minha, kila watakavyoruzukiwa katika hivyo vinavyoota peponi, min thamaratin, katika matunda ya kule, rizqan, ikiwa ni riziki kwao, wanapewa riziki, matunda ya aina mbalimbali. Kila mtu akivuna akila matunda ya kule, qalu hadha alladhi ruziqna min qablu, watakuwa wanasema haya si ndo kama yale tulokuwa tunaruzukiwa kabla ya kuja huku, bimaana wanayakumbukia duniani. Kullama utu ataan, kila watakapopewa kile walichopewa, waruziku rizqan, kila wakiruzukiwa riziki, chakula wale, min thimari aljanna, katika matunda yanayopatikana kule peponi. Qalu, waumini hawa watakuwa wanasema, yani baada ya kupata lile tunda, kuona lile tunda ambalo kwake yeye litakuwa ni chakula, kabla hajala atakuwa anashangaa na kujiuliza, atasema hadha alladhi ruziqna min qablu, haya si ndio yale tulokuwa tunaruzukiwa kule kabla hatujaja huku? Si ndio yale machungwa ya ndijani tulikuwa tunanunua Kwerekwe? Haya si mananasi ya Donge? Hili si fenesi hili? Lakini anakumbuka yale matunda akiyaona, yani akiyaona yale matunda atarejesha akili yake aseme haya nilikuwa natumia duniani. Yani watasema hadha mithlu taami alladhi quddima ilaina qabla hadhihi almarra, chakula hiki ni mfano wa chakula tulichopewa kule nyuma kabla ya sasa hivi kuja hapa, na leo naletewa yale yale ambayo nimezoea kuyatumia kule nilikotoka. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wanasema inna ahla aljannati yurzaquna min thimariha, hakika ya watu wa peponi wataruzukiwa matunda ya kule peponi. Watakapotoka majumbani mwao wakatembea tembea kwenye mashamba na bustani zao, watakuta mle matunda ya aina mbalimbali. Taatihim bihi almalaikatu, malaika watakuwa wanawaletea yale matunda. Fa idha quddima lahum marratan thaniya, lakini kama alipewa kabla masaa machache nyuma, atakapoletewa tena mara ya pili, qalu, atasema au watasema, yani kila wakifanyiwa hivi. Kwa mfano, muda mchache uliopita aliletewa embe, baada ya masaa kadhaa analetewa tena embe. Sasa analetewa tena embe, na dasturi ya binadamu huwa anakinai mapema. Akiletewa embe wakati alishapewa huko nyuma, atasema hadha alladhi ataitumuna bihi min qablu, hichi ushaniletea kabla, muda mchache uliopita ushaniletea, nshakula mie embe leo. Fatakulu almalaika, malaika watakuwa wanawaambia hawa watu, yani aliletewa tunda kabla, katumia kala, baada ya muda analetewa tena kama lile, atahoji mtu wa peponi aseme hadha alladhi ataitumuna bihi min qablu, Mushatuletea matunda haya muda mfupi tu kabla. Fatakulu almalaikatu, malaika kule peponi watakuwa wanasema, kul ya abdallah, hebu kula ewe mja wa Allah. Usiwe hivyo. Kul ya abdallah, hebu kula na hili ewe mja wa Allah. Falaunu wahidun, rangi tu inafanana na lile ulilokula. Umekula lile ushaonja ladha yake, hebu kula na hili. Falaunu wahidun, rangi tu inafanana na ile. Kweli embe hii embe na ile embe rangi zake zimefanana. Falaunu wahidun, rangi ndo ile ile moja. Watumu mukhtalifun, lakini ladha yake tofauti. Hebu onja na ladha hii. Yani peponi hakuna kitu ukapewa mpaka ukakinai kikakukifu ukawa tena hukihitaji tena, yani unabadilishiwa badilishiwa. Kwa hiyo malaika watamwambia, hebu kula ewe mja wa Allah, hii rangi tu inafanana na ile uliyokula, lakini hili ladha yake tofauti na ile, hebu testi na ladha hii. Qala taala, amesema Allah mtukufu, wa utu bihi mutashabiha, watavikuta vitu vingine vinafanana fanana. Hili aliloletewa sasa hivi limefanana na lile alilopewa kabla yake. Tafsiri ya pili hiyo wanasema kwamba ni kule kule peponi, kwa kurejeshewa rejeshewa mara kwa mara, mtu anashangaa, hichi nishapata nishapewa, anaambiwa onja na hichi, hichi ni tofauti na kile. Lakini kingine, tafsiri nyingine wanasema atakapoona kwa mara ya kwanza mtu matunda peponi, atakumbuka ya dunia, aseme haya si ndo tulokuwa tunatumia duniani? Ataambiwa hapana, haya na ya duniani tofauti kabisa, japokuwa yanafanana kwa umbo na sura. Yani mutashabihan fi shakli wal manzari, yanafanana matunda wanayopewa kwa shakli yake, yani umbo, wal manzari, na muonekano wake. Kapewa embe na kabla alipewa embe, kweli ni embe, lakini atakapokula atakuta ni tofauti embe hii na ile aliyokula. Hii bora zaidi kuliko aliyokula mwanzo. Atafurahi zaidi kuila hii kama alivyofurahi kula ile ya kwanza. Kwa hiyo wautu bihi mutashabiha, watakuta kama yameshabihiana yale matunda, fi shakli wal manzari, kwenye shakli yake, yani physical appearance na muonekano wake. La fi tu'mi wal makhbar, sio kwenye ladha na virutubisho vitakavyopatikana kwenye hilo tunda. Ladha yake tofauti na faida tofauti inayopatikana mwilini, kwa sababu vyakula vya duniani mtu akila vinambadilisha, anakula panapatikana mabaki, anakwenda haja. Lakini vyakula vya akhera haendi haja mtu, chakula chote anachokula kinatumika saa hiyo hiyo mwilini. Duniani mtu anazaliwa mtoto, anakuwa kijana, anafika mtu mzima, anabadilika, alafu mwisho anazeeka. Hapa ni mahala pa muda, mwisho wake anakufa. Kule kuna maisha ya milele, hakuna watu kuzeeka wala kufa wala kuumwa. Kwa hiyo chakula anachokula, kinywaji anachokunywa kinatumika chote kumuimarisha mwili wake, na siku zote anaonekana mzuri kuliko jana huyu mtu wenyewe. Kwa hiyo na vyakula vyake vinakuwa vya thamani tofauti na hivi vya hapa ambavyo ukikosea step mara tumbo linachorora unaenda kuendesha, mara sijui unaumwa, mara hivi umevimbiwa. Kule hakuna tabia za vyakula vya kule, hazina tabia kama tabia za vyakula vya hapa. Kwa hiyo watavikuta kama vimefanana kwa sura na muonekano, lakini ladha yake na faida zake mwilini zitakuwa ni tofauti. Qala Ibn Jariri, Sheikh Ibn Jariri amesema, yani maana yake anakusudia Allah kusema wa utu bihi mutashabiha, mutashabihan fil launi wal mar'a, matunda hayo yatakuwa yanashabihiana kwa rangi na muonekano. Walaisa yushabihu fi tumi, lakini hayashabihiani kwenye ladha. Qala Ibn Abbas, Mwanawachuoni mwingine Habrul Islam Ibn Abbas anasema la yushabihuhu shay'un mimma fil jannati ma fi dunya illa fi sama illa fil asma'i. Ibn Abbas anasema la yushabihuhu shay'un, matunda watakayooneshwa watu peponi hayashabihiani na chochote, mimma fil janna, katika matunda yaliyoko huko peponi hayashabihiani kwa chochote, ma fi dunia, na matunda yaliyopo duniani, illa fil asma'i, isipokuwa yatakuwa yanashabihiana kwenye majina tu. Mtu kwa sababu kazoea chungwa, akiliona la kule atasema hili chungwa, ataliita chungwa, lakini atakapokula chungwa la kule halishabihiani kwa chochote na chungwa alilozoea kula hapa. Ndo anavyosema Ibn Abbas. Hapa na kule tofauti. Hapa unazeeka, kule huzeeki. Hapa umekabiliwa na kifo, kule kifo hakuna tena. Hapa kuna maudhi mbalimbali, tunakerana kwa tabia, kila mmoja ana tabia mbaya, mwenzake haipendi. Kule anasema Allah anawaondoshea hivyo vitu. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tunawaondoshea yale yaliyomo katika vifua vyao, mambo yasiyopendeza pendeza yanayosababisha maudhi, magomvi, chuki. Wataingia peponi ikhwana, kama ndugu. Kwa hiyo vya hapa na vya kule tofauti kabisa. Hakuna kinachoshabihiana cha peponi na vilivyopo duniani isipokuwa kwenye majina tu. Ibn Abbas anasema walahum fiha, na watapata watu wa peponi kule peponi, azwaju mutahharatun, wake waliotaharika, au tuseme wenza waliotaharika. Maana mwanamke mwema kule atapata mume, ataolewa, hata kama mume wake aliondoka naye duniani alikuwa mkorofi, kaenda motoni kwa sababu ya ukorofi wake, lakini mwanamke madam mwema kaenda peponi kwa amali zake, hakai mjane, ataolewa. Na mwanamme vile vile, kama alipata mke khabithi akaenda motoni mkewe kwa ukhabithi wake, hakai mjane peponi, atapata wake wako wengi sana, ataoa. Kwa hiyo watakaokuwa wanaishi maisha ya kule kwenye ndoa zao za kule, anasema ni usafi mtupu, maisha ya raha kabisa, hayana bughudha, hayana misukosuko. Kwa hiyo watapata wenza ambao wako safi. Yani walahum fil jannati zawjatun, waumini waliofanya mema kule janna watapata wake wenza wao katika maisha. Min alhuri alaini, katika mahuri alaini, mutaharat, waliokuwa wasafi, min alaqdhari, hawana uchafu, wal adnasi, na takataka, alhisiya wal maanawiya, hawana machafu ya hisia yanayoonekanwa wala yale machafu ya tabia yasiyoonekanwa pia hawana. Mtu anaishi na mwenzake maisha ya furaha tupu, hakuna bughudha kule. Maisha ndo hayo. Hapa unaweza ukawa na nyumba yako nzuri, una vitu vya thamani ndani, lakini ukawa unakaa na simanzi kwa gugu la mume au gugu la mke. Ukasema mimi sasa hivi nimechoka na usingizi, lakini nyumbani hakupumzikiki, bora nilale msikitini. Nyumba yako nzuri unaikimbia. Na ndio maana Saidina Daud alayhi salam, kwa mujibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na dua yake maarufu alipokuwa kijana, anaomba Nabii Daud alayhi salam. Alikuwa anasema, Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udhu bika min arba'in. Mola wangu mimi ninakuomba hapa duniani unipe mambo manne, na ninakuomba unikinge na mambo manne. Mambo manne aliyoomba Nabii Daudi alisema, as'aluka lisanan dhakira, ninakuomba hapa duniani unipe ulimi unaokutaja mara kwa mara, kila ninapozunguka niwe nakutaja Mola wangu kwa majina yako mazuri. Wa badanan sabira, na ninakuomba unipe mwili unaovumilivu, ustahamili tabu za dunia. Maana hata ndugu zetu Pemba wanasema ulimwengu hauraha.
Duniani si pahala pa starehe, pana masumbufu mengi. Kwa hiyo alitaka awe na mwili utakaostahimili mikiki, mitihani hapa na pale. Wa qalban khashia, na la tatu akaomba, naomba unipe na moyo mnyenyekevu, moyo ambao utazingatia matakwa yako, ridhaa zako, unalolitaka ndo moyo wangu ukubali kufanya, unyenyekee kwenye unaloliridhia Mola wangu. Matatu hayo. Na la nne aliloomba Nabii Daudi kasema, wa zaujatan, ninakuomba unipe mke hapa duniani ninapoishi maisha yangu ya duniani, ninakuomba zaujatan, unipe mke ambaye tuinuni ala umuri dini wa duniaya, mke atakayekuwa ni msaada kwangu kwenye mambo ya dunia yangu na mambo ya akhira yangu. Tukizungumza biashara, mambo ya maisha, mambo ya huduma na nini, tuelewane. Awe ni msaada kwangu kwenye mambo yangu ya dunia na mambo ya dini. Tukizungumza ibada, kiamu laili, sala, zaka, sadaka, tuwe tunaenda pamoja. Mwingine akikuona unatoatoa sana sadaka, hamuelewani. Yaani yeye zile unazotoa anazihitaji yeye, sasa hazijamtosha. Kwa hiyo hapo mtakosana. Kwa hiyo Nabii Daudi aliomba hivyo, kaomba mambo manne, na mambo manne aliyojikinga kasema, wa a'udhu bika min arba'in, ninajikinga kwako Mola wangu na mambo manne. La kwanza akasema, a'udhu bika min malin, ninajikinga kwako na kumiliki mali. Na Daudi alikuwa tajiri. Ninajikinga kwako na mali ambayo yakunu wabalan alayya wa yatamattau biha ghairi, ninajikinga kwako na mali ambayo kwangu itakuwa ni maafa na maangamizi, lakini watakuja kustarehea wengine. Ni mali ya batili na dhulma. We unadhulumu, unalimbikiza tu mali, halafu ukeshakufa warithi wanatumia mali za mzee, lakini hisabu ya mali vipi ulichuma inakuja kwako wewe ulioitafuta. Wayatamatau biha ghairi, wanakuja kustarehea wengine warithi, hawaulizwi mliichumaje, anasema sisi tulikuta kwa mzee. Kajikinga Daudi na mali kama hiyo. Na la pili akasema, wa a'udhu bika min waladin, ninajikinga kwako na mtoto yakunu alayya sayyida, ambaye atakuwa ni bwana kwangu. Yani mimi ni salimu amri kwa mtoto, anipelekeshe, aniendeshe anavyotaka yeye bila ya ridhaa yako. Usije ukanipa mtoto kama huyo. A'udhu bika min waladin, ninajikinga kwako na kupata mtoto yakunu alayya sayyida, mtoto ambaye atakuja kuwa ni bwana kwangu mimi. Mimi nimfate yeye, nimsikilize yeye, nimtii yeye. Na najikinga kwako Mola wangu na mtoto kama huyo. La tatu alilojikinga Daudi akasema, wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako min jarin suin, na jirani mbaya. Wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako min jarin suin, najikinga kwako na jirani muovu. Idha raa minni sharra, anapoona shari kwangu, adaha, anaitangaza, anapenda kutangaza mabaya yangu, ananipakazia. Wa idha raa minni khaira, lakini jirani huyu atapoona kheri kwangu, ankara, anachukia, hapendi mafanikio yangu. Sasa huyu si jirani ambaye mimi ninamtaka, najikinga kwako Mola wangu, usinipe jirani kama huyu. Akanitangazia mabaya, lakini akiniona nina jema lolote akachukia, roho yake ikawa imefanya donge. La nne akasema, wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako Mola wangu, min zaujatin, na kuja kupata mke, tushayibuni qabla almashibi, ambaye atakuja kunizeesha kabla ya siku zangu za uzee kufika. Wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako, min zaujatin, na kupata mke, tushayibuni qabla almashibi, atakayeniotesha mvi kabla ya siku za kuota mvi kufika. Sasa mke Ni faraja ya maisha, lakini mkielewana, akawa anaendana na interest zako. Lakini sasa mke yeye ndo awe anakuendesha wewe, hakuna raha ya maisha, huyu na furaha katika hii dunia. Kwa hiyo Allah kwa kuwaridhisha waumini kuambia watakaoamini na wakafanya vizuri, raha ya maisha kwa ukamilifu wake wataipata huko baada ya kurudi. Wanapewa wake ambao ni wake watakaoridhika nao, hawana maudhi hata kidogo. Walahum fiha azwajun mutahharatun, watapata huko peponi wake waliotaharika. Yani walahum fil janna, watu waumini waliofanya mema wameandaliwa huko peponi zaujatun min alhuri alaini, wake katika mahuri alaini, mutahharatun min alaqdhari waladnasi, wametaharika kutokana na uchafu na takataka mbalimbali, mambo yasiyopendeza, alhisia walmaanawiya, mambo ya kuonekanwa na yale ya kufikirika. Hisi ni kitu ambacho kinaonekana, unakihisi, na maanawi ni ule uchafu wa kimaana, bad behavior, tabia mbaya. Qala Ibn Abbas, na hapa pia Habrul Islam Ibn Abbas amesema mutahharatun min alqadhari wal adha, wenza wa huko wametaharika kutokana na uchafu na maudhi, hawana maudhi. Hapa ndo hivyo, nyumba yako unaweza ukaikimbia ukasema bora ulale msikitini. Kailula unaipiga msikitini na nyumba yako nzuri unayo, lakini wakule hawana maudhi kama hivi. Waqala Mujahidun, na Imam Mujahid amesema mutaharatun min alhaidhi wan nifasi, wametaharika wanawake wa huko, hawaendi zile siku zao za ada kama hapa, na kule hakuna kuzaa tena, kwa hiyo hawana siku za nifasi, ni wanawake wasafi saa zote. Walghaiti walbauli wannikhami, hawaendi haja kubwa wala ndogo, wako wasafi saa zote. Waurida, imesimliwa anna nisaa dunia almu'minatu, imesimliwa katika hadithi kwamba hawa wanawake wa duniani hawa tulionao sasa hivi tunatahiniwa nao pamoja, almu'minatu ambao ni waumini wenye kufanya mema, yakunna yauma alqiyamati ajmala, wanawake hawa tunaoishi nao hapa waumini wenye kutenda mema, siku ya kiyama hapo tutakapoingia peponi nao, wahawa ndo watakuwa wazuri zaidi kuliko hata hao mahuri laini. Anasema shekhe hapa, wurida, imesimliwa au imepokewa katika hadithi, anna nisaa dunya almu'minat, wanawake wa duniani hawa waumini tunaoishi nao kwenye mitihani sasa hivi, yakunna yauma alqiyamati ajmala min alhuri alaini, hawa watakuwa wazuri zaidi kule akhira peponi siku ya kiyama, watawashinda hao mahuri laini. Kama qala taala, kama alivyosema Allah katika kuwasifu wanawake hawa, inna ansha'nahunna insha'a, hawa tutawaumba tena kiupya. Faja'alnahunna abkara, na tutawafanya bikra. Hata wale wanaokufa vizee miaka 100 na anafufuliwa kwenye umri wake wa udogo, bikra mzuri kweli kweli. Uruban atraba, watakuwa na hirimu moja waume na wake zao. Li ashabil yamin, haya ni maandalizi ya watu waliofanya vyema, wakapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia na wakapita njia ya saada wakaenda peponi. Wahum fiha khalidun, na wanaolipwa malipo haya wakishafika huko peponi hakuna kutoka tena, wanaishi huko milele. Maisha yao yasiyokuwa na mwisho ni maisha ya furaha tu ya kuendelea maisha wako hivyo. Yani daimuna, watadumu katika starehe zao hizo. Wa hadha huwa tamamu saada, na haya ndiyo mafanikio yaliyotimia. Unajipinda hapa kufanya mema, wakati mwingine yanakuwa mema machungu kutekeleza, tena yanakugharimu, unaingia kwenye misukosuko hii na ile, lakini hapa tu ndipo penye usumbufu. Baada ya kuja kulipwa jaza yako, huko kuna saada ya kudumu. Fa innahum ma hadha an-naimi, watu hawa wa peponi pamoja na neema zao hizi watakazolipwa, fi maqamin amin, watakuwa wanaishi pahala penye uaminifu, mahala penye amani. Yaishuna ma zaujatihim, watakuwa wanaishi pamoja na wake zao. Fi hanain khalidin, kwenye maisha mazuri ya kudumu. La ya'tarihi inqita, hayategemewi maisha yao hayo au neema zao hizo kuja kukatika siku moja. Hakuna siku wataambiwa kwa mujibu wa amali zenu mlizofanya na neema mlizokushatumia, malipo yenu yameishia hapa, sasa tokeni. Hakuna. Yani huko kuna maisha hayana mwisho, siku zote watu wanaishi katika maisha ya furaha, hayamaliziki. Hiyo ndo maana au kilinganishi cha waliokufuru. Matokeo yao waliokufuru ni motoni, wameonywa na moto, na wale walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani yao, malipo yao yatakuwa ndo haya. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati, na ewe Mtume wabashirie walioamini na kutenda mema, anna lahum jannatin, hakika kwa ajili yao pameandaliwa pepo, tajri min tahtiha al-anharu, munapita mito chini ya pepo hiyo, chini ya majumba yake na chini ya miti yake. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, kila watakaporuzukiwa katika matunda ya huko peponi kama riziki kwao, qalu, watasema hadha alladhi ruziqna min qablu, haya ndo yale yale tuliyoruzukiwa kabla, mbona yanajirudia tena, tunapewa yale yale. Wa utubihi mutashabiha, na kweli kwa macho yao watayaona yameshabihiana sana, lakini yako tofauti. Walahum fiha azwajun mutahharatun, na watapata watu wema huko katika pepo wake wazuri. Wahum fiha khalidun, na wenyewe wataishi huko milele, maisha yasiyokuwa na mwisho. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, hakika Allah haoni haya. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yastahi an yadriba mathala, haoni haya kupiga mfano, ma ba'udatan fama fawqaha, mfano ulio kama mbu na hata ulio zaidi ya mbu kwa uduni wake. Mbu utadharau, Mungu ana mambo mengi ya kuzungumza makubwa makubwa, anakuja kutaja mbu kwenye Qur'ani. Haoni haya mkimsuta kama hivyo, kupiga mfano wa mbu na uliokuwa duni chini ya huo wa mbu, haoni haya. Fa amma alladhina amanu, kwa nini haoni haya? Sababu ndo hii. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fayalamuna annahu alhaqu min rabbihim, kwa kupitia hii mifano wao huwa wanajua mfano huu uliozungumzwa hapa, huu ni mfano wa haki kutoka kwa Mola wao. Yani unawapeleka mbali, wanafahamu kwa kina kwa kupitia mfano waumini. Wa amma alladhina kafaru, na mifano hiyo hiyo ama wale waliokufuru, wao hukejeli kwa sababu hawafahamu ile maana ya ndani. Fayaquluna, makafiri wao husema kwa kupitia mifano ndani ya Qur'ani, madha arada Allahu bihadha mathala. Makafiri huwa wanashangaa wakasema, huyu Allah ndo kakusudia nini kupiga mfano kama huu? Sasa hapa ndo anaongea nini cha maana? Kwa sababu kafiri akili yake ni tofauti na ya mu'min. Anapoona mu'min, kafiri huwa ana uwezo wa kuona. Sasa mu'min huwa anaona mbali, akanufaika na ule mfano, akasogea mbele kutoka pale alipo, na akafahamu huu mfano ni mfano ambao umezungumzwa kutoka kwa Mola Mlezi. Wa amma alladhina kafaru, na ama wale waliokufuru, mawasiliano na mahusiano yao na Mola wao sio mazuri. Fayaquluna, wao huwa wanasema kwa kupitia mifano, madha arada Allahu bihadha mathala, husema Allah ndo kakusudia nini kwa mfano kama huu. Yudhillu bihi kathira, kwa mifano inayozungumzwa kwenye Qur'ani hupotea wengi, ndo hao makafiri wanazidi kupotea, wanazidi kukufuru, maana husema maneno ya maudhi, ya kejeli, Kumkejeli Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo kazungumza nini hapa? Ovyo. Wayahdi bihi kathira, lakini kwa mifano hiyo hiyo huongoka wengi. Allah huwaacha wapotee wenye kupotea, lakini huwaongoza wengi wenye kuongoka kwa mifano hiyo hiyo. Yani mfano mmoja utazungumzwa kwenye Qur'ani, mfano huu huu wengine utawapa kiki, wataongoka, wataongeza maarifa yao na khushui na uchamungu utazidi, kwa sababu wamefahamu undani wa ule mfano. Lakini mfano huu huu wengine wanazidi kuharibikiwa kwa sababu wanasema maneno ya dharau, kejeli, ufedhuli, wanazidi kupata dhambi, pamoja na ukafiri wao wanazidi kwenda kubaya. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, lakini kwa kupitia hii mifano hakuna wanaopotoka isipokuwa watu waasi. Wale waasi ndo huzidi uasi wao, hawafahamu lugha ya Qur'ani. Ni nani fasiqin? Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi. Fasiqin, waasi, ni wale ambao hutangaza midomoni mwao kumwamini Mungu, wakatoa ahadi za kwamba tutamtii na kumfuata, lakini tabia yao watu hawa, yanquduna ahda Allahi, ahadi wanazoahidiana na Allah siku zote wao hawazitimizi, wanazivunja ahadi zao. Yanquduna ahda Allahi, wanazivunja au wanazitengua ahadi za Allah, min ba'di mithaqihi, wakishakubaliana naye. Mtu anatamka mwenyewe ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini maisha yake yote yanaenda kinyume na shahada yake. Huyu ndo fasik. Ile ni kama kiapo cha utii, alafu mtu anaapa anakwenda kinyume nayo shahada. Yeye na shahada wanaishi tofauti. Hawa ndo fasikin. Mmoja katika makosa yao, yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, wanavunja makubaliano yao na Allah pale wakishakubaliana. Anaahidi mwenyewe nitafanya hivi, halafu hatimizi ahadi. Moja hilo. Wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusala, halafu la pili wanayakata yale ambayo Allah ameamrisha yaunganishwe. Amri ziko nyingi zinafidisha uwajibikaji. Unapewa agizo na unapaswa kulitekeleza wewe agizo hilo. Anakataa kutekeleza agizo. Yaqtauna, wanayakatilia mbali mambo ambayo amara Allahu bihi an yusala, mambo hayo Allah kaamrisha yaungwe, bimaana yatekelezwe, yeye anakataa kuyatekeleza, na huenda akawa ni mwenye kuwabughudhi wanaoyatekeleza. Muislamu katamka shahada mbili, lakini yeye na shahada wanaishi tofauti. Yeye na walioikubali shahada ni maadui. Huyu ndo katika wanaopotoka kwenye mifano ya Qur'ani. Na kosa la tatu, wayufsiduna fil ardi, muda wote wanaoishi hapa duniani wanafanya ufisadi, hawatengenezi, kazi yao kuharibu tu. Kwa hiyo ukitaka kuwajua nani fasikun, ni nani mtu fasik, muhuni, muasi, alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, ni watu wanaotengua ahadi zao wakishaagana na Allah, hawatekelezi. Wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusala, wanayakatilia mbali maagizo ambayo Allah kataka yaungwe, yatekelezwe, wao hawatekelezi na wanawadhibiti wenye kutekeleza. Na jambo la tatu wanalolifanya, wayufsiduna fil ardi, mambo yao yote wanayoyapenda ni uharibifu, wanaeneza fasadi katika ardhi. Ulaika humul khasirun, hawa ni watu ambao wamekula hasara. Ni lugha ya biashara, kula hasara. Walikuwa wana mtaji mzuri, ulikuwa uwafaulishe kupata faida, kwenda mahala pema, kuishi vizuri, lakini ile faida iliyolengwa hawakuipata kwa sababu wameharibu wenyewe, wamekosea utaratibu, na walipokosea utaratibu hawakuweza yale wanayoyafanya kuwafikisha kwenye lengo.
Ulaika humul khasirun, hawa ni watu waliokula khasara. Kwa leo inshallah tuweke hapa, tutakuja kuifafanua vizuri aya hii ya 26 katika darsa inayofuata biidhnillahi ta'ala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat.